Ya, huyo hapa ni Ambrose Godijedo ndani ya Heri Media na leo nipo hapa kwenye ground ya Lancaster Boys. Ya, nimekuja tu kuzunguka, lakini bahati nzuri nikakutana na kijana ambaye namfahamu, lakini mimi namfahamu na sijui kama pia mnamfahamu. Kwa hiyo atakuja kujitambulisha kwa jina lake, anaitwa nani? Ya, sijui brother jina lako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Apanja Alliance.
Ya. Ya, anaitwa Panya Alliance. Kwa muda huu hapa nimemkuta kwenye ground hapa Lancaster Boys. So ningependa tujulishe kama ni mchezaji wa timu hii ya Lancaster Boys au kuna timu nyingine ambayo anayochezea.
Mimi ni mchezaji wa Lancaster.
Yeah. Kwa hiyo yeye ni mchezaji hapa Lancaster na pia kama nimekumbuka hivi nyumbani kule Tanzania ulikuwa umecheza kwenye timu fulani hivi ambayo inaitwa kama Bilombe.
Ya, nilikuwa nachezea timu ya Bilomi.
Yeah. So mimi nilikuwa na swali fulani ambalo nilikuwa nataka niulize, sijui kama hadi kwa sasa hivi kipindi ambacho ulivyotoka kuja huku Marekani hadi tuseme muda ule ambao ulivyotoka nani kule Tanzania kuja kufikia hapa hivi ushakuwa na miezi mingapi ulivyoacha timu yako kule nyumbani?
Kutoka Tanzania kufika hapa Marekani imeshakuwa na mwaka na miezi 6 niko hapa Marekani.
Okay. Okay, tulikuwa tuseme hii hapa ni ndio timu ambayo umefika kufika Marekani ukaanza kuchezea hii hapa ya Lancaster Boys.
Hapana, naweza nikasema hii ndio timu yangu ya pili nafikia hapa Marekani.
Yeah.
Ya kwanza ilikuwa timu ambayo nilikuwa nachezea kule South Carolina ambako nilifikia.
Okay.
Hii hapa Lancaster ni ya pili kwenye ambayo nimehamia.
Okay. Mi najua wewe sio mgeni kwenye soka na pia wewe ni mtu ambaye ushachukua saa tuseme long time sana kwenye mpira. Najua sijui kama ni vitu gani ambavyo ukiwa uwanjani huwa huvitaki kuviona kabisa.
Cha kwanza kitu kile naweza nikasema mpira ni undugu.
Yeah. Yeah.
Tusiwe tunacheza mpira ule wa kuumizana au mpira wa kusema eti nimeshakuwa uwanjani wewe sio ndugu yangu. Hapana. Ukiona kama vile unamfanyizia mwenzako makosa, nenda ukampe mkono ili kufanya nini? Kutengeneza.
Okay.
Na kitu kingine uwanjani waga mimi sipendi vurugo. Yaani napendaga mchezo uanze kwenye amani na umalizike kwenye amani.
Okay. Sasa hivi namba, tuseme namba gani ambayo unacheza ukiwa ndani ya uwanja, namba gani ambayo unaichezea? Namba 5, namba 6, namba 1 au
Mimi hapa nacheza namba 3
okay, namba 3, yani strike.
striker.
Okay. Najua kule nyumbani kama sijasahau, hata nyumbani pia ulikuwa ni striker hivyo hivyo si eti?
Hata nyumbani ilikuwa ni hivyo hivyo.
Okay. Okay, ile siku ya mwisho kabisa wewe kuiaga timu yako ulisikiaje?
Kwa upande ile siku ya mwisho mimi nilijisikia vizuri sana na pamoja timu yangu nao walifurahi na walikuwepo wakanishindikiza licha wa huzuni ukosagi niliachaga pengo kubwa, ila kwa sasa nadhani timu yangu imeshakuwa vizuri na inajipanga vizuri kule nyumbani Tanzania.
Yeah. Okay, hivi imagine kama imefikia tena hatua umerudia kule Tanzania, je, unaweza kwenda kurudia kule timu yako ambayo ulikuwa unacheza zamani au vipi?
Ya, naweza nikarudia kwenye ile timu yangu.
Yeah. Kikweli yani kifupi unawamisi sana au ndio hivyo umeshawasahau?
Mimi nawamisi sana. Nawamisi sana na nawakumbuka sana ndugu zangu ambao nimeacha kwenye timu, na naweza nikawaambia tu wa focus, wasikate tamaa, ligi ikija wapambane na wajitume kama gisi tulikuwa tunajituma.
Okay. Hivi ni changamoto gani ambayo ushawahi kukutana nayo kwenye game ya mpira? Ushawahi kuvunjika au tuseme ushawahi kupigwa uwanjani au vipi?
Ya, changamoto ni nyingi sana ambayo sasa nimeshakutana nazo, naweza nikataja kama ni kuumia uwanjani, nishaga umia mkono, nishaga vunjika.
Pole sana.
Isitoshe hivyo hivyo. Kuna sehemu hapa kwenye mguu wangu hapa nishaga chanika, vitu kama hivyo, na ni vingi tu, naweza nikataja hiyo viwili tu.
Yeah. Okay. Na pia ni faida gani ambayo unaipata ukiwa ndani ya mpira?
Faida ipo. Tuanze kwanza kwa upande wa nyumbani, faida ipo kwa sababu cha kwanza tunajenga mwili,
Okay.
cha pili tunafurahisha jamii. Naweza nikasema faida ipo.
Okay, hivi ndugu yangu hapa nje, tuseme tofauti na mpira kuna game nyingine ambayo upo nayo busy sana tofauti na mpira?
Kwa hapa Marekani ni kazi tu kwenda mbele baba.
Hiyo hapo najua. Ya, yani tuseme hapa Marekani kiukweli kabisa hapo ni tuseme ni kazi, lakini hapa kuna watu wanakutana wanacheza game ya mpira na kuna wale ambao wanacheza basket. Sasa sijui kama ndio maana nimeuliza swali, sijui kama na wewe nafikiaga hatua na usha try kucheza ni basketball au haujawahi kabisa au fikiri nani kujaribu tena ni game nyingine tofauti na mpira.
Yeah. Kwa nisidanganye sana, basketball naonaga mimi so kipaji changu, kwa sababu naonaga nikienda kunta kama vile nafanyaje najisumbua.
Okay. Oh.
Ingekuwa hapa Marekani Iko kama vile tuseme kama zingine nchi, aidha tuseme kama vile nyumbani tungekuwa tuna focus kwenye mpira, lakini hapa tu kile cha kazi tu ndio hivyo tu.
Okay. Ya, inawezekana wengine hawajui timu yako ambayo ulikuwa unachezea kule nani kule nyumbani Tanzania. Sasa na ingependeza ungewaambia kama ilikuwa timu gani?
Mimi kule Tanzania nilikuwa nachezea timu ya Jeshi Bilombe.
Okay.
Bilombe Jogoo ya kambi. Bilombe tupa ndani ndio ilikuwa timu yangu kabisa.
Tupo ndani. Okay. Kwa hiyo hapa mbele ya kamera tupo na mchezaji wa Bilombe kabisa ambaye najua wale wazalendo wanafahamu toka mwanzo mwisho. Na pia timu hiyo najua ni timu ambayo inakuwa na mashabiki wengi sana, lakini sijui kama hawa wachezaji wa kipindi hichi na wale wa zamani kipindi chenu, sasa sijui kama kuna tofauti gani ambao unauona au sijui kama unaendelea kufuatilia nani mechi zao hadi sasa hivi.
Mechi ya timu yetu kule nyumbani Tanzania nafuatilia, timu iko vizuri sana licha ambao sisi tumetoka, wengine ambao tumeacha na bado wengine ambao wanakuja wanaendeleza timu vizuri, niko vizuri kabisa.
Yeah. Okay. Okay. Hivi ni kikosi gani ambacho ulikuwa fanya yani mkipangwa? Okay, maana mimi kuna baadhi ya moja ya wachezaji wa Bilombe na wajua mkipangwa fulani fulani, yaani ulikuwa unasikia kabisa unaridhika. Sio kama unaweza kutaja kama watano au tu hata kama wanne watano.
Naweza nikataja kulikuwa mimi, tukiwa mimi, Bonner Eliasi, Sadi, Jonas kwa jina maarufu Jomba, Kabwe, Rika na wengine wapo wengi sana.
Yeah. Yeah. Okay. Okay. Okay, vipi sasa kuhusu golikipa?
Golikipa ambao tulikuwa naye ambao nimeacha kule mimi ilikuwa ni kipindi cha Mbeki.
Okay.
Ila kwa sasa Mbeki nadhani amesha staff, kumesha kuwa mwingine pale, najua anafanya kazi vizuri.
Okay. Okay. Sasa hivi tofauti mfano hapa kuja mtu au first meet kama hapa nje kuanzia leo masuala ya mpira chana, sijui kama unaweza ukamjibu kitu gani haraka haraka.
Kwa upande wangu naweza nikasema kama vile ananikosea.
Nakosea.
Yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu ni kama vile kitu ambacho naona kinatembea kwenye damu yangu mimi.
Okay.
Yeah, useme ndio hivyo tu.
Mimi na swali moja. Sasa sijui kama plani yako ya kumaliza mpira ni lini au kabisa hujapangilia plani kabisa useme na mimi yani ikifikia mwaka fulani na mimi nitaacha kucheza mpira.
Yeah, naweza nikasema kuna kipindi kifikia tu tutaacha kwa sababu tulikuta wenzetu wanacheza, lakini kwa sasa hivi tena hawachezi, wameshaacha.
Okay. Okay.
Na kuna kipindi tu mwili hautaruhusu, aidha tu miaka haitaruhusu, inabidi tunafanyeje, naacha.
Okay. Mimi naamini kuna wachezaji ambao unakuta wakicheza mpira, kuna zawadi fulani mashabiki ambao wanakuwa wanawapatia. Sasa sijui kama wewe ni zawadi ipi ambayo ushawahi kupewa na watu kama mwanangu chukua hii hapa, yani itakusaidia kwa sababu mchezo na ni game sawa leo.
Ya, kwa upande wa nyumbani Tanzania, nadhani kama ni hela nilipewa, viatu vya mpira ninunuliwa viwili.
Okay. Okay.
Isitoshe nyumbani tena wakaniletea zawadi, ilikuwa ni
Okay. Unga wa kusonga Okay, hiyo hapo sasa.
unga kusonga ugali ya.
Naamini kila hatua dua na pia kila mtu kwenye game, kwenye kitu ambacho anakifanya anakuwa na matumaini. Kama yeye amesema hapa kama akicheza mpira anakuwa ni fresh, anakuwa anafurahi maana kitu ambacho yeye yani kinatembea na damu. Na mimi na swali kwa APANYA. Swali nyingine ni kama hapa Lancaster, umefika hapa Lancaster, kikweli najua hapa ushakuwa na siku za kutosha. Sasa sijui kama kikosi ambacho kipo hapa Lancaster, sijui kama unakiona yani kama kile kinazidi kurudisha kipaji chako nyuma au kinaendeleza.
Naweza nikasema hapa Lancaster kuna kikosi kizuri, useme tu tuseme tu hii nchi ambayo tuko wemo ni nchi tofauti sana na zingine nchi, ila mule muda ule kufanya mazoezi kama gisi tulikuwa tunafanya haupo, yani tuna focus kwenye kazi tu, yeah.
Okay. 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 Hivi inakuwaje inafikia hatua upo serious ndani ya game afu ambao uko nao hawapo serious? Unajisikiaje?
Mimi najisikiaga vibaya sana kwa sababu kitu kama kitu kishachukulia ni game, inabidi tuende kwa serious. Tumeshatoka nyumbani, tumeacha makazi, wengine walikuwa na vyao vya kufanya lakini wamefanyaje, wameacha. Ukishafika hapo uwanjani inabidi tujitume tu na tukuwe kwenye serious.
Okay.
Yeah.
Na pia mimi nitasema sijui kama una neno gani kwa mashabiki wako ambao unaweza ukalitoa kwa vile kumbukumbu ya leo. Maana najua kama sijasahau labda hii hapa inaweza kuwa ni interview ya kwanza wewe kuifanya kutoka kwenye nani kule kambini kuja kufikia hapa Marekani.
Yeah, naweza nikasema cha kwanza tuko kwenye mazoezi hapa, tunaandaa mechi na timu kutoka Ohio.
Okay.
Naomba mashabiki wawe kwa wingi, mashabiki wote hapa Lancaster waje waone Mtanange ambao tutachuana na watu wa Ohio.
Okay.
Nadhani upande wetu utakuwa vizuri sana na kutakuwa kibaya, nadhani ushindi tutachukua.
Okay. Basi promise moja kwa mashabiki.
Promise kwa mashabiki waweke matumaini tu, ushindi ni wa kwetu.
Okay.
Na kitu kingine cha mwisho jana naweza nikasema kuhusu TV yetu hii Heri Media, usikose kulike, kucomment na kushare wa kwanza kupata habari zetu.
Yeah. Ya Heri Media. Okay. Okay. Okay, asante sana Mr. APANYA.
Haya.
Okay.